Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Karibuni katika kipindi changu cha Unajimu wa Nyota, nami mnajimu wenu Kuluthumu, na siku ya leo nataka nizungumzie mchanganyiko wa ndoto kutokana na ndoto nyingi ambazo wateja wangu wanaziota na kunipigia simu. Basi leo nimeamua nizungumzie mchanganyiko wa ndoto ili tuweze kupata majibu yetu ya ndoto, kwa sababu kila binadamu anaota ndoto zake tofauti na watu wengine. Hatuwezi wote tukaota ndoto zinazofanana. Na ikumbukwe kwamba ndoto hizo tunazoziota zinakuja kutokana na vile matendo ya mtu na kazi zake na shughuli zake. Kuna baadhi ya watu wanafanya shughuli ambazo wanakutana na vipingamizi au uadui mkubwa. Na kuna baadhi ya watu wanaashiriwa mafanikio, wanaashiriwa furaha, wanaashiriwa huzuni katika tafsiri za ndoto au katika uotaji wao. Kwa hiyo kila mtu anaota ndoto tofauti. Kwa hiyo siku ya leo nataka nizungumzie mchanganyiko wa ndoto tofauti. Umri, ukiota kwamba una wasiwasi na umri wako au ukiota kwamba umekuwa kupita umri wako wa uhakika, hiyo ni dalili ya kwamba unatakiwa umuone daktari. Ndoto hiyo inakuashiria umuone daktari, tafsiri yake, kwa sababu kuna maradhi ambayo yamejificha mwilini mwako na utakapowaona madaktari wataweza kugundua maradhi ulionayo. Na ukiota umewaona watu wenye umri mkubwa, hiyo ni ishara ya kupata habari nzuri. Ukiota umeona watu wenye umri mkubwa wakiwa maskini na wamevaa nguo ambazo zimechakaa, hiyo ni dalili ya kwamba kuna matatizo yatakayokukabili mbeleni, lakini unaweza ukayamaliza kwa kukaa kimya. Wakala, ukiota unafanya mazungumzo na wakala au kwa kupitia kwa wakala, hiyo ni dalili ya kwamba utapata mabadiliko ya mazingira. Mpinga Mungu. Mpinga Mungu ni mtu anayekataa mambo ya Mungu. Katika ndoto ukiota unampinga Mungu au unapingana na mambo ya dini, hiyo ni dalili ya kwamba kuna matatizo kati yako na mpenzi wako au na mkeo au na mumeo. Maumivu makali. Ndoto hii tafsiri yake ni ya moja kwa moja. Kama ikiwa umeota inakuhusu wewe au ikiwa umeota inamhusu mtu mwingine. Ukiota maumivu yakiwa makali ni ishara ya mafanikio makubwa, na ukiota maumivu yakiwa sio makali ni madogo au ni mafanikio madogo. Makubaliano. Ukiota ndoto kwamba umefanya makubaliano ya aina yoyote, basi hiyo ni dalili ya kwamba angalia makosa ya kipuuzi ambayo umeyafanya au utayafanya, na kwa sababu yanaweza kukuvurugia mipango yako yote. Ukiota umetia sahihi katika makubaliano ambayo unafanya, hiyo ni dalili ya kwamba uwe na tahadhari katika masuala yako ya kifedha, utapata hasara au utaibiwa au kupoteza. Kilimo. Kwa wale wanaoota kilimo, ndoto zote zinazohusiana na kilimo ni ishara ya mafanikio, kipato na maendeleo ya kimaisha. Kwa wale wanaoota wako shambani, wanalima, mvua imenyesha kubwa, basi wajue kwamba wanaashiriwa hivyo. Na homa hizi za kawaida. Ukiota umepata homa, hiyo ni dalili ya kupata mafanikio katika biashara ambayo umeipata au unayoitaka kuianzisha. Hewa, tafsiri ya hewa. Ukiota ndoto ya hewa inategemea sana na mazingira ya hali ya hewa. Kama hewa ikiwa imetulia na inapendeza, hiyo ni dalili ya mafanikio, na hali ya hewa ikiwa ni ya mawingu au kiwingu, unashauriwa uairishe maamuzi yako yote muhimu na uyafanye siku nyingine na sio siku hiyo uliyoamkia ndoto hiyo. King'ora. Ukiota umesikia king'ora, kiwe cha kuashiria moto au kumfukuza mwizi au cha saa kukuamsha, hiyo ni dalili ya kwamba kuna habari za kufurahisha au zenye faida mbele yako we muotaji. Kileo. Ukiota unakunywa kileo kama kinywaji, hiyo ni dalili ya kupata mafanikio. Lakini ukiota kwamba umekunywa kupita kiasi, hiyo ni dalili ya kwamba unatakiwa uwe na tahadhari, kwa sababu kuna jambo ambalo litakufedhehesha na utaomba msamaha. Ukiota umekunywa kileo kama dawa, hasa kwa wale wanaosomea masomo ya sayansi, hiyo ni dalili nzuri ya kupata mafanikio katika mambo yako au katika masomo yako ya sayansi uliochagua. Mjumbe. Ndoto ya kumwona mjumbe ni onyo. Unatakiwa uwe mwangalifu kutokana na dhana yoyote uliyokuwa nayo kuhusu mambo yako, na unashauriwa ufanye mambo yako kwa usiri na kwa polepole vile vile. Ndoto hii inaashiria uwe mwangalifu sana katika shughuli zako za kibiashara na za kijamii ikiwa utaota umemwona mjumbe. Udhuru. Ukiota umetoa udhuru kwa jambo lolote, hiyo ni dalili ya kutokea kwa ugomvi wa maneno kati yako na mshirika wako. Lakini ukiota mtu mwingine ndiye aliyetoa udhuru, hiyo ni dalili ya kwamba kuna jambo zuri la kimaisha linakuja mbele yake. Mgeni. Ukiota umekutana na mgeni, hiyo ni ishara kwamba utakutana na marafiki na kupata marafiki wengi wenye manufaa. Lakini ukiota umeshirikiana na wageni na umepanga kukutana nao, hiyo ni dalili ya kwamba kuna mabadiliko muhimu yatakutokea. Masurufu baada ya talaka. Ukiota umemwacha mke na umemlipa masurufu au haki yake, hiyo ni ishara ya onyo kwamba utatumia pesa zako katika mambo yasiyokuwa na maana. Lakini ukiota wewe ndiye uliyepewa masurufu na mkewe, hiyo ni dalili nzuri ya kutimia kwa matarajio yako unayoyapanga. Hai au hai. Kuota kwamba uko hai na nguvu nyingi katika ndoto, hiyo ni ishara ya kwamba uwe mwangalifu na viingia mali vyako, unaweza ukahujumiwa kwa wale wenye kuingiza mali nyingi. Kichochoro. Ukiota umeona uchochoro katika ndoto, hiyo ni dalili ya kwamba mambo yako yatakuwa mepesi. Lakini ukiota umeona uchochoro ambao una mwisho, hiyo ni dalili ya kwamba utapata mafanikio, lakini baada ya kufanya kazi ngumu sana au baada ya kujitahidi sana kupata mafanikio. Ukiota paka wa kichochoroni. Ukiota umepita uchochoroni na ukasikia sauti ya paka, hiyo ni dalili ya kwamba unatakiwa mara moja uachane na mshirika wako kwa sababu anakusaliti. Wale wanaoota mamba. Ukiota ndoto hii ni ishara ya onyo kukutahadharisha kuhusiana na adui yako. Unatakiwa uwe mwangalifu kwa jambo lolote jipya unalotarajia kulifanya. Posho. Kwa wale wanaoota wanalipwa posho au wanapewa posho. Ukiota unapokea posho kutoka sehemu halali, mfano kutoka kwa wazazi wako au kwa walezi wako au kazini kwako au kwenye biashara zako, hiyo ni dalili ya kuwa wakati mzuri kwako na furaha mbele yako. Hata hivyo, ukiota unatoa posho au unapokea posho kutoka katika sehemu usiyoeleweka, unatakiwa ujihadhari na ugomvi ndani ya nyumba yako. Shawishi au kumshawishi mtu. Ukiota umemshawishi mtu wa jinsia isiyokuwa ya kwako katika jambo lolote, hiyo ni dalili ya kupanda kwa shughuli zako za kijamii. Mipango ya mwaka. Kwa wale wanaoota anapanga mipango yake. Mwanamke akiota anapanga mipango ya mwaka, hiyo ni dalili ya onyo kwamba asitoe nafasi yake, asiitoe nafsi yake katika mambo ya kijamii, ataanguka. Lakini mwanamme atakayeota ndoto hiyo anapanga mipango ya mwaka, atapata mafanikio makubwa katika biashara zake na anaweza kupata cheo au kupanda cheo kazini kwake. Sadaka. Ukiota unaomba au kupokea sadaka, hiyo ni dalili kwamba utapata maendeleo mbele yako. Na ukiota unatoa sadaka kwa ukarimu, hiyo ni dalili kwamba utapata bahati. Na ukiota unakataa kutoa sadaka au unatoa sadaka kwa shingo upande, hiyo ni dalili ya kukwama kwa mambo yako na kupata matatizo baada ya kuota ndoto hiyo. Ndugu msikilizaji, hizi ni baadhi ya tafsiri za ndoto ambazo nimejaribu kuzitoa kwa ndoto mchanganyiko ili kuweza kuwafaidisha watu wetu wanaoweza kupiga simu na kutaka kujua tafsiri zao za ndoto. Ninajua kabisa nitakuwa nimewagusa watu wengi watakao kuwa wameota ndoto hizi, na wale ambao hawajaziota basi watakuwa wanafuatilia kusoma katika chaneli yangu ya YouTube ili kuweza kujipatia majibu ya ndoto zao, na nitaendelea kutoa ndoto mchanganyiko ili kila mtu aweze kujua anachokiota majibu yake yana maana gani. Kuna majibu mengine katika ndoto yanakukataza baada ya kuota, unaambiwa usifanye hivi. Nakumbuka mwaka fulani kuna kijana fulani kutoka mkoa wa Tabora alinipigia simu akiniambia, "Mnajimu, mimi nimeota ndoto nimedumbukia chooni. Nimeota naenda kujisaidia haja kubwa, lakini baada ya kufika tu kukanyaga lile eneo la choo, basi choo chote kilizama na kudumbukia pamoja na mimi mwenyewe." Nilimtahadharisha yule kijana kwa kumwambia, ndoto yako ni mbaya, utaingia jela, utapata matatizo, utaenda jela na utafungwa. Lakini baada ya miaka kama miwili mitatu, yule kijana aliweza kumaliza kifungo chake na kuweza kunipigia simu na kunithibitishia kwamba kile alichokiota ndicho kilichomkuta. Hata mwezi mmoja haukupita, aliweza kupata kesi mbaya ambayo ilimpelekea yeye kuendesha kesi hiyo na kushindwa na hatimaye kupata kifungo cha mwaka mmoja na nusu.